Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BABALEVO. BABALEVO anasema kwamba uwepo wa Zari the Boss Lady hapa mjini Dar es Salaam lazima wapashe kipolo na Diamond bwana.
Kulingana na yeye maoni yake, maoni yangu mimi, anaona kwamba lazima watapasha kipolo kwa sababu wameishi wote, wana watoto wawili, kwa maana yake inakuwa ni vyepesi sana kupasha kipolo.
Msikilize hapa BABALEVO.
Zari amekuja kwenye makampuni yake kwa ajili ya kufanya matangazo na kila kitu, lakini ataonana na mme wake ambaye amezaa naye watoto.
We, nali kumbe Diamond ni mume wake Zari.
Ni kauli tu zile ambazo zinatumika kwa watu tulio wengi, kwa sababu tulio wengi hatujafunga ndoa. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke, ukiwa watu hata kishikaji, hata ile kienyeji kitamaduni, anakuwa ni mke wako. Kwa hiyo ndio maana naye anasema kwamba mke wake kwa sababu wamezaa watoto.
Naye watoto, na nadhani na popo zitaamka, kwa sababu na sidhani kama eti ndo watanyimana, mna popo nadhani itaamka.
Tafikia Mbezi.
Lazima, si ndio nakwambia, yani ni popo kamla popo. Hauwezi kuzaa na mwanamke eti mkakaa naye eti popo isiamke, ni popo.
Umemsikia hapo?
Kwamba huwezi ukazaa na mwanamke alafu popo zisiamke, ni popo. Popo kamla popo.
Ana maana gani huyu?
Manake watashiriki tendo. Tutumie lugha za kidini. Watashiriki tendo.
Kalmastori akaja akasema kwamba kuamsha popo ndo kufanyaje jamani? Ila inauma, unakuja alafu nasikia kuna mrithi wako ni mzuri kuliko wewe. Inauma mno. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kwamba kusikia kwamba Diamond kapata msauzi.
Inavyosemekana za chini chini kwamba ana mdada mmoja anajiita Drea Abraham. Kwamba Zari the Boss Lady anaugulia maumivu. Ni hatari.
Bwana, hayo ni maneno ya BABALEVO, anasema kwamba lazima Diamond na Zari the Boss Lady waamshe popo, yani manake wafanye mapenzi na kibahatika wapate mtoto na wamuite B Levo Ba. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.